Yes, karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo wakati wa kuyaeka yale yote hadharani ambayo anachukua nafasi. Unaweza ukajiuliza vipi kuhusiana na kocha mpya wa Simba? Vipi kuhusiana na Pantev, miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Jina lake linatajwa kwamba tayari kila kitu kimeenda unyamani, kwamba tayari kila kitu kimekwenda freshi na yeye ndiyo mrisi sahihi wa Fadlu Davids. Nikasema nifunge safari kumtafuta ndugu yangu Friji Bovu, Friji ambalo aligandishi. Huenda hizi taarifa kwa upande wake amezipata. Tuje kuchukua mawili matatu. Bana, karibu sana, mimi naitwa Ernest Singano, David Pasco, Friji Bovu, Friji ambalo aligandishi.
Bana vipi?
Upo vizuri?
Fresh, mambo yanaenda.
Mambo yanasonga?
Nawaona vijana mnapambana mjini.
Mjini bana, bila kupambana ukai hapa shehe.
Au sio? Karibuni sana ise.
Bana Pasco, tuanze na hili namna ambavyo kocha mpya wa Simba anatajwa, kocha wa Gaborone United, Pantev, miongoni mwa makocha ambao walifanya vizuri kabisa kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Simba, mchezo wa kwanza kule nyumbani, lakini pia mchezo wa hapa Dar es Salaam ugenini. Kocha ambaye wekundu wa Msimbazi Simba wameenda kuona kwamba anatufaa. Ni kweli hizi taarifa huenda akatua muda wowote unyamani, na kama ni kweli huyu ni kocha wa namna gani? Simba wameona nini kutoka kwake? Simba huenda wakanufaika nini na kocha huyu kwa namna ambavyo mbinu zake, lakini pia anaenda kuongeza nini kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba
Kwanza sio taarifa ambazo zimekamilika kwa 100%, ingawa ni taarifa zina uhakika kwamba Simba walikuwa wanahitaji kocha na sasa wao mbio zao walimfuata kwa ukaribu kabisa kocha Dimitar Nikolaev Pantev. Huyu ni kocha raia wa Bulgaria, kocha wa makombe, kocha ambaye yeye ni yule wanasema ni winning title manager. Ni kocha ambaye yeye anawaza zaidi kupata mataji. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu alivyoikuta timu ya Gaborone United ilikuwa nafasi ya tatu msimu 2024-25. Ilikuwa nafasi ya tatu msimu 2023-24 ikiwa katika nafasi ya tatu. Mwamba alivyoingia 24-25 alipandisha hadi kuchukua ubingwa, kwa maana kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni kocha ambaye yeye anawazaga makombe tu, akishatua tu sehemu cha kwanza anawaza title kwamba anapataje kombe ili mambo mengine yaendelee. Amepita Victoria ya pale nchini Cameroon, amewapa ubingwa, amefundisha Orapa ya pale pale Botswana. Ni kocha ambaye kila sehemu akifika anaacha alama. Kwa nini? Ni kocha ambaye ambitions zake, target zake, objective zake ni kuchukua kombe. No matter what situation gani atakuwa anaipitia, lakini yeye as long as amekuwa kocha mkuu, ambitions zake, maono yake na kila kitu yeye ni kutaka makombe. Kwa akiwa pale Gaborone United aliwapa ubingwa msimu jana na almanusura watoe Simba. Uliona kwenye hizi mechi mbili ambazo walicheza preliminary round, Simba alikutana na kipengele, na kile kipengele sio kwamba Gaborone timu yao ndio ilileta kipengele, kililetwa na kocha.
kwenye hizi mechi mbili?
Kwa nini? Ni kocha ambaye anajua sana kufundisha, hasa katika eneo la mbinu. Ni kocha makini sana, ana mifumo zaidi ya mitatu, 4-3-3, 4-2-3-1, 4-4-2. Yaani akiona sasa, akiona mpinzani namna ambavyo anakuja ndivyo ambavyo anampokea. Ni kocha ambaye yuko very quick pia kufanya mabadiliko pale ambapo anaona kabisa hapa sasa hivi kuna wachezaji wangu wameanza kuchoka, kuna kitu ambacho hakifanyi vizuri, hawa display kile ambacho nimewafundisha mazoezini, yuko tayari kumuita mchezaji bench na akachukua mwingine nafasi. Ni kocha ambaye hapendi kuingiliwa, hizo ni attitude zake, hapendi kuingiliwa majukumu, hapendi kusikia sikia unafiki. Ni kocha ambaye amenyoka sana. Bulgaria ni kocha wa kizungu ambaye hapendi kabisa siasa za mpira, na ndio maana Gaborone United walivyomchukua wakafanikiwa. Kwa nini? Ni kocha ambaye anaamini zaidi katika kile ambacho yeye anacho. Na pia ni kocha ambaye pia ni msikivu, lakini pia ni kocha ambaye anainua pia vipaji na viwango vya wachezaji. Kama kuna wachezaji viwango vyao viko duni, yeye amekuwa vizuri sana kuinua. Sasa Simba walikuwa na CV ya makocha wengi sana. Alikuwepo anahusishwa Miguel Gamondi. Gamondi Singida Black Stars mabosi wao alikataa, hakuna kuondoka. Lakini Nabi pia alihusishwa, ingawa Nabi alisema anahitaji kupumzika na baadaye zinatoka taarifa anaenda Al Ahli Tripoli ya Libya. Lakini ukiangalia hapo alitajwa pia Benni McCarthy, huyu ni kocha wa timu ya Harambee Stars ya Kenya, na wengi wakasema Benni McCarthy pia huenda akawafundisha vizuri. Lakini wakati anazungumzia Benni McCarthy kuna majina makocha wengine wengi, kina Jose Riveiro yule ambaye alikuwa Orlando, baadaye Ahli, wote hao walikuwa wanatajwa. Lakini Simba pale pale wakasema sisi tunaenda mbali nini? Huyu mwamba ametupa game ngumu sana dhidi ya Gaborone United ugenini.
Ni Simba tu alipata matokeo, Elie Mpanzu alifunga, lakini ukiangalia dakika zote Gaborone United walitawala. Walikuwa wanapiga, wako very quick, wakipoteza mpira wanakuwa haraka sana. Lakini pia wakiamua kushambulia wanakuja wote, alafu wanaenda kukaba wote. So ndo aina yake ya ufundishaji. Kama umewahi kuiona Manchester City kwenye ubora wake ya Pep Guardiola, ile iliyokuwa ya moto kina Riyad Mahrez ile, ile ilikuwa yenyewe ile.
Ya Pep.
Ndo huyu hapa sasa. Kwa maana huyu mwamba anataka muda wote acheze kwenye eneo lako kama amekukodi yani.
Huyu mwamba. Muda wote anakushambulia.
Kama kakukodi yani, kama kakukodi wewe na uwanja wako. Muda wote kwenye eneo lako anakupumulia pale. Karibia dakika 20 hadi 30 anaweza kukaa kwenye eneo lako. Simba wanajua. Simba kina Janja leo huwa wanafahamu, kina Maodo Kante, kina Kagoma. Wanajua walipelekewa pressure kubwa sana. Walichokuwa nakosa ni ile individual brilliant ya mchezaji moja moja kwenda kuamua mechi. Lakini kwa wachezaji wa kawaida tu waliokuwa nao pale Gaborone United, akacheza mpira mkubwa namna ile na bado akawasumbua Simba, kwa sababu nakumbuka mechi ya pili waliocheza uwanja wa Mkapa, Dimitar Pantev alichokifanya, aliwapelekea Simba pressure kweli kweli kipindi cha kwanza. Alipiga shot on target 3 za maana hadi full time shot on target 4 za maana ambazo ni ubora wa Musa Pinpin Camara ndio alienda kumkatili. Lakini kuna nafasi nyingine ambazo alitengeneza goalkeeper na mshambuliaji, lakini bado alikuwa anapiga nje. Lakini ukiangalia bado alikuwa na uwezo wa kupenya kwenye ngome, wa kuweza kunyumbulika na kufanya hivyo. Dakika 90 tu takwimu zinakuambia Pantev na timu yake Gaborone United alimushine Simba katika kila eneo. Ball possession alikuwa na 54 kwa 44. Shot on target amepiga 4, Simba amepiga naye 4. Shot off target amepiga shot off target zile alikuwa amepiga ngapi? 3. Simba amepiga 2. Ukija kwenye passing accuracy, usahihi wa pasi walizopiga wale jamaa 90% Simba kwa 70%, na wao wako ugenini. Imagine timu inatoka huko Gaborone huko Botswana, haijulikani, watu wanachukulia poa.
Ambayo haijulikani, wengi tulidharau.
Simba iko nafasi ya 5 kwa viwango vya CAF, alafu wanakuja wanazidiwa katika kila eneo, ball possession, corner, sijui piga pasi na kila kitu.
Afrika.
Kwa hiyo Simba akaona ukocha anaweza akawafaa, lakini pia aina yake, falsafa yake ya mpira ni falsafa ambayo ndio Simba wanatumia. Lunyasi, weka mpira chini. Wale jamaa hawachezi, hawabutui.
Wanacheza mpira nipe nikupe.
Wale jamaa hawachezi mpira kokoto. Wale jamaa hawachezi mpira kokoto. Wale jamaa hawachezi mpira ngogwe kaka.
Pasco, shida so Pantev kutua Simba.
Hawachezi mpira gimbi wale.
Wengi wanasema ya kwamba Simba wametumia mechi mbili kumsajili Pantev, kwamba wamemfanyia analysis ya mechi mbili. Ni kweli unaweza ukawa ni mjadala kwa hivi sasa watu wakioje?
Mechi mbili sio issue. Unaangalia rekodi zake za nyuma, na mimi ninachokuambia ni CV ya kocha ina mata zaidi. Mechi mbili ni kweli wamemwangalia, lakini ukijaribu kurejea nyuma akiwa Victoria pale, kikosi cha timu ya Victoria pale Cameroon kafanya vizuri. Haya, akaenda pale Orapa United akafanya vizuri katika kila eneo ambalo anaenda anafanya vizuri. Lakini pia ukiangalia aina yake ya coaching ni aina ya coaching ambayo inatakiwa pale Simba. Nakumbuka mara ya mwisho Simba ipi ilikuwa inashambulia sana, ilikuwa ni ya Patrick Aussems Uchebe. Timu ilikuwa inashambulia kila muda, inakaa kwako na kukaba koo. Lakini ikaja ya Steven Van der Broek, Simba ya mipango, kila wakati wako juu. Sasa huyu anaingia, huyu ndio katili. Kwanza kinachombeba kingine ni age, ana umri wa miaka 49. Na ukiangalia pia ni kocha ambaye lifestyle yake inawavutia kwa sababu yeye ni kocha ambaye amenyooka. Akiwa kwenye demarcation zone kwanza ni kivutio tu kumtazama. Kwa kwangu mimi nafikiri Simba amepata kocha sahihi sana. Yaani haijalishi wamemuona kwenye mechi ngapi, lakini rekodi zake za huko nyuma zinambeba. Simba anataka ubingwa. Huwezi kuwa bingwa kama una kocha katili. Huyu ni kocha katili. Kocha katili. Umewahi kuiona hii Arsenal ya msimu huu?
Arsenal.
Achana Pep Guardiola kipindi kile.
Hii ya msimu huu.
Pep nimemsema kipindi kina Riyad Mahrez, ile Pep ya moto. Sijasema Pep ya sasa. Arsenal unaona? Arsenal. Pira ambalo Dimitar Pantev analifundisha ni pira la Arsenal kabisa.
Pira la Pantev.
Pira la Arsenal, Pantev.
Kwa tunashuhudia pira la Arsenal ndani
Arsenali. Yaani Pantev anapeleka pira la Arsenali ndani ya Tanzania.
ya Tanzania.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu anapenda mpira wa kupossess.
Kutawala.
Usichukue mpira. Yaani lazima wachezaji wakala wakashiba. Yaani wachezaji wa Simba lazima wale wameshiba. Yaani lazima wawe wameshiba kwenye eneo la mazoezi. Sababu ni kocha ambaye anapenda timu inayo flow, timu yenye kasi. Wanasema playing with the ball, yani unapocheza ukiwa na mpira unakuwa hatari zaidi kwa mpinzani, kwa maana unamdominate Mpaka yeye mwenyewe anaumiza kichwa, mpaka anashika kichwa. Ukipoteza mpira anataka ile playing without a ball, unakuwa hatari kuliko kuwa hatari ukiwa na mpira. Yaani play without a ball kwa maana unacheza ukiwa huna mpira. Kwa maana kwenda kufanya pressing na kuchukua mpira very quick. Arsenal hao ndo tabia kina Arsenal hiyo sasa. Pale katikati kina Zubimendi wanafanya kazi yao kwa ukubwa kabisa, kina Martin Odegaard upotezi dakika 0. Kina Bukayo Saka wamefika pale wameshachukua mali, kina Saliba wapiti kizembe. Kwa lazima wachezaji wale wakiwa wameshiba. Lakini kingine, faida nyingine alionao ni kwamba Simba imesajili vijana na ina vijana kweli. Kina Mligo wale pale, kina Semfuko Charles Daudi, hao wataenda kushine. Na uzuri Simba haina wachezaji wenye umri wa miaka zaidi ya 30. Ukimwacha Kapombe, the rest players wanagonga 20 kitu, 20 kitu tu mle. Ikizidi labda 27, 28, 26. Kwa hiyo ndio maana halisi ya kwenda kuwa pewa nafasi hiyo ya kuwa kocha. Na alivyohojiwa mara baada ya kucheza na Simba Gaborone United, alisema, alikiri kwamba Simba ni moja ya timu kubwa.
Kwa mwenyewe.
Ni ndoto ya kila kocha kutaka kufundisha Simba. Pia aliwaambia wazi kwamba Simba kwenye rank wako nafasi ya 5 kwa ubora viwango Afrika, na anaamini Simba ni timu kubwa, lakini kuna kipindi tu labda upepo ulipita, ila Simba ni timu kubwa sana. Sasa kama yeye alisema Simba ni timu kubwa, huyu ni kocha ambaye anakwenda kuwapa kitu ambacho Simba anakihitaji
Miongoni mwa makocha ambao tunao Pasco, ambao tutakuja kuwa nao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wazuri ni pamoja na Pantev. Naweza nikatumia kauli na ikakaa vizuri.
kabisa, kwa sababu ni kocha tumemuona. Unajua uzuri wa kocha, kocha sio kama mchezaji. Kocha unamuona katika ufundishaji wake na namna ambavyo flow ya timu unaiona, pattern zile zilivyotengenezwa, mpira unavyotembea kwenye njia zake. Kwa point yangu mimi ni kwamba Simba Sports Club wamepata kocha mkubwa sana ambaye anaenda kujibu changamoto zao zote ambazo zilikuwa zinawasibu. Kama walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali, kocha anaenda kujibu, anaenda kuwatibu za hizi, kwa sababu Simba wamekosa makombe na kiu yao ni makombe. Lakini kufunga, jamaa anafunga magoli mengi sana.
Kwa hiyo pia tunashuhudia Simba ikiimarika kwenye safu ya ushambuliaji mbele ya Pantev.
Sasa Simba wana mwalimu, Simba wana Soa, Simba wana Dese Mukwala, Simba wana Maema, wana Mutale, wana Morisi. Hawezi washasaulika yuko benchi kule. Alafu ndo unapewa huyu Pantev, wala tegemea kitu gani?
Na hata Pantev.
Atababua sana watu makofi. Pantev atafukuzisha sana watu kazi. Yaani kama wewe ni kocha umesalia kwenye ligi kuu mpaka sasa haujafurushwa, huyu Pantev anaenda kufurusha watu. Anakuwa na wawamba tu ni vup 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 vup. Atapiga sana makofi. Pantev katili yule.
Na atapata muda mzuri wa kujiandaa kwenye hiki kipindi ambacho ligi imesimama, na itakuwa pia ni wakati mzuri sana yeye kutengeneza timu.
Sana. Swali zuri. Ni kocha ambaye anahitaji muda kwenda kuanza kuelewa wachezaji, kuwafahamu wachezaji, kujua character ya wachezaji, kutengeneza zile patterns, lakini pia kuangalia fitness levels za wachezaji zimekaa vipi, lakini zaidi ya yote ni ile kwenda kuangalia uvumilivu wa wachezaji wake, kwa sababu ni kocha ambaye anapenda mikiki mikiki, ni kocha wa mwendo, kocha wa kasi. Ukisikia kocha wa muda wa mbele, kocha wanasema kocha wa mwaka wa mbele, huyu ndio kocha wa mwaka wa mbele, achana na hao wengine.
Kama anavyokuwa yule alivyosema Ally Kamwe kwamba kocha huyu kocha wa Young Africans hivi sasa Folz ni kocha wa miaka ya mbele.
Alafu baada ya hapo kilichotokea
Tunasubiria.
sasa huyu hatapewa, mimi nakwambia huyu hatapewa eti muda kama alivyopewa Folz. Huyu akiingia watu wanaanza kubabuliwa.
Pantev watu akiingia.
Huyu hii hata kesho tu. Alafu ndo inawekwa gozi pale. Wewe utaona pira linavyotasambaa.
Watu yani mpira mzuri na magoli ya kutosha.
Pira la kusambaa. Unajua kuna mpira fulani kama vile umetenga wali nazi alafu umeweka pale kwenye kisinia. Ushakula biriani wewe? Leo juma ngapi leo?
Leo Ijumaa uzuri kutoka hapo naenda kula biriani.
Kuna biriani lile la kisinia. Unajua kuna biriani ambalo linanoga ni biriani la kisinia. Ukisikia Simba la biriani la kwenye kisinia ndo hii.
Mbele ya Pantev.
Unakataa mbele ya Dimitri Pantev. Pira la sinia la biriani kaka.
Linarudi.
Kwa sababu anapenda total football, anapenda high pressing, yani hataki kupoteza mpira, possession game. Bro, kama mchezaji hajala vizuri, kama mazoezi hajashiba, watatapika damu wachezaji wa Simba. Watatapika damu kwa nini? Kwa sababu huu ni kocha ambaye anapenda wachezaji ambao wako kamili. Kisaikolojia wako sawa, mentally wako sawa, physique wako sawa. Alafu mnaingia uwanjani, mchezaji lazima uwe na ile kitu inaitwa ball brain, ball balance, ball control, ball technique. Bila kuwa na hivyo vitu kwa huyu kocha, watu watakimbia.
Taarifa unazo miaka mingapi Msimbazi? Miaka
Miwili ambazo yani ndio kocha wa kwanza ambaye Simba hawana mashaka naye, wanampa miaka miwili.
Yaani Simba wana mashaka, yaani kocha kwenye hivi vilabu, kocha waga anapewa mwaka huu hata miezi 6 tu, kwa wana nataka tukupime.
Mwaka mmoja.
Simba hataki kumpima huyu.
Mazima ya miaka miwili.
Wanasema hii kichuma kama kilituchachafia kweli kweli, kilituchachawiza.
Simba ni kama amefurahishwa na project yake.
Ah, sana sana sana. Ndio mara ya kwanza Simba anampa jamaa kandarasi ya miaka 2. Contract ya miaka 2 anampa Pantev. Maana wewe Pantev, sisi hakuna cha kuchunguza kutoka kwako.
Miaka yake.
Wewe sio kuku, sio kuku wa shamba. Wewe sisi hatukupimi pimi kukuchunguza, tukuanze kukufunua funua funua funua.
Tunakujua.
Ah ah. Si ninachotaka ndugu yangu, wewe chukua timu hiyo kwako hiyo. Na faida iliyopo ni kwamba yeye ameambiwa aje pia na benchi lake.
Nimeona taarifa kwamba anakuja na msaidizi wake kulingana na benchi la ufundi la Simba.
Yeye ndo aliomba kwa maana mimi haya mazuri mlioona kwangu sio mimi tu.
Kuna benchi.
Niko na watu wangu hapa. Ndio maana sina pressure. Simba amemwambia kila kitu.
Kipo sawa.
Kuna bonus ambazo ameahidiwa. Simba akichukua ubingwa wa ligi kuu ana bonus yake. Simba akichukua kombe la CRDB Federation ana bonus yake.
Kimataifa.
Simba akifika hatua nusu finali CAF Champions League ana bonus yake. Yaani yeye amepewa nusu finali ndio kitu alichopewa kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye amenyooka, ni kocha stylish. Kwanza ni kocha ambaye ndo atakuwa anavaa kuliko makocha wote. Yaani yeye style yake havai suti ule.
Upantivu. Alafu watu wanasema kwamba ni kocha mwenye mambo mengi nje ya uwanja.
Mambo gani lakini timu inacheza vizuri yapi hayo?
Ulivyoniambia kwamba havai suti.
Yaani kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Antonio Conte wa Chelsea. Antonio Conte half time jamaa anachukua zake fegi anapuliza moshi tu naanza kuona. Yaani sema Ulaya bana wanaruhusu mambo ya ovyo. Eti uwanjani jamaa anapuliza tu. Anapiga fegi. Sasa huyu pia naye pia anapenda sana kuvuta.
Pantev anapiga.
Anavuta lakini havuti uwanjani. Anavuta akiwa kwenye mambo yake ya starehe.
Wanasema kocha Bisho, kocha Msela.
Ni kocha Bisho, ana tattoo mwili mzima, anavaa vipuli, ukiangalia hereni zile, lakini watu hawaangalii vipuli vyake, watu hawaangalii upigaji wake wa shisha, watu wanaangalia anakupa nini uwanjani. Ni kocha ambaye anaenda kukupa kila kitu, total dominance kwenye game. Bro, si wanakutana Yanga Afrika round ya kwanza hawa. Pantev huyu. Alafu Yanga na Romain Folz.
Pass.
Kaka, watu watapigana makofi pale Jangwani pale. Kwa hiyo Pantev huyu. Watu watapigana makofi sana. Huyu jamaa ni katili wewe.
Toke.
Simba yenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe ule. Walikuwa
Wewe ule mchezo zidi ya Gaborone United.
hapa kwa Mkapa.
Na Ahmed akakiri mwenyewe.
Watu wamekaa na maji pembeni, madumu ya maji, kwamba maji tunywe jamani, hali ni mbaya.
Amepelekewa moto.
Dakika 8 zilizoongezwa, 8 tena kwa Pantev.
Shughuli imeisha.
Sasa pira Pantev, pira sinia la biriani linarudi Msimbazi.
Narudi Msimbazi. Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo na ndugu.
Bana muondoke bwana. Muondoke bwana.
Bwana tunaondoka, umetufukuza.
Na mkiwa mnaondoka hapo nje kuna maji na mafuta ya upako. So mnakuja kuja Cawabe hapa. Hamjabeba maji na mafuta ya upako. Na ngoja niwape sifa. Maji na mafuta ya upako ndio imewafanya Simba akafika hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa Mwamposa.
We Simba kufika tu hatua ya nusu finali walikuwa wanatafuta kwa wakagundua kwamba hapa wabaya watu hapa.
Arudi kwa
Sasa tunamwalika Bulldozer aje kwenye timu yetu siku ya mchezo dhidi ya Al Masry pale. Bulldozer akasema basi mimi nawatuma watumishi wake, akawatuma pale. Wachezaji wote walioga na maji na mafuta upako pale. Mimi nilikuwepo, au picha unataka uzione? Si mliziona tuliposti eh?
Picha zipo. Picha zipo na yeye mwenyewe pia akatoa neno.
Mchezaji wa kwanza kuchukua mafuta alikuwa Kibu Dennis, wa pili Elie Mpanzu, Kibisa wala akapaka. Wajamaa na imani kubwa sana wale. Ule uwanja ulipigwa maji ya upako mzee.
Sawa sawa.
Dakika 90 ile ngoma Simba anaongoza goli 2. Wanaenda kwenye matuta, watu wakajua Simba anatoka dhidi ya Al Masry.
Dhidi ya Al Masry.
Lile eneo goalkeeper, na unajua hii niliwahi kuambia watu lakini ninyi inaweza kuwa exclusive kwenu.
Of course.
Goli ambalo alidaka penalti pale Musa Pilipili Kamara. Mtumishi wa Mungu alipita pale, Pastor Emmanuel Sanga alimwaga maji pale mara ya kwanza, akarudi mara ya pili, mara ya tatu. Nikamwambia mzee, vipi mtumishi wa Mungu vipi, mbona hapo umerudi rudi sana? Aambia wewe huwezi jua bwana, mambo ya kiroho sana. Jamaa Kamara alipangua penalty ngapi pale?
Ilikuwa mbili zile.
Punch penalty mbili na Simba anaenda hatua ya nusu finali.
Na nusu finali.
Kwa hiyo nguvu ya mafuta na maji ya upako brother, asikwambie mtu bana. Wewe usione mimi na shine sasa hivi nafurahia maisha, mnakimbia kimbia kuja kunioji, mnafikiria tu hali ya kawaida bro. Mimi siendi wa Kalmanzila Wala siwajui. Eti niingie kinyume nyume sijui nini, siwajui. Eti wewe sijui nilete jogo jogo sijui. Mimi ni maji na mafuta upako bro, unang'aa na una shine. Kwa hiyo hata wewe mkitoka hapa kachukueni maji na mafuta upako na ninawafuata kwa nyuma.